Mambo vipi? Habari za wakati huu popote pale ulipo, karibu sana sana sana. Hii ni Mpenja TV nami ni Alwatan Abdulaziz wa Kipanduka, update wako ambaye nakuletea habari kadha wa kadha za kimichezo kutoka engo ama nyanja tofauti bwana. Hapa tunazo habari kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo imerejea na wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa ugenini kule Botswana kuumana na Jwaneng Football Club ambayo ni klabu ambayo inashiriki ligi ya mabingwa pia barani Afrika. Hapa tunazo takwimu za klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambazo zimejumuishwa kwa misimu mitatu ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wamecheza, nasi tunataka kukuonyesha mafanikio ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya hapa tutakuletea pia habari kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini pia bodi ya ligi Tanzania TPLB. Hivi sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ina mafanikio makubwa sana katika msimu wa 2018 19, msimu wa 2019 20, lakini pia hata msimu wa 2020 na 21. Tukianza na msimu wa 2018 19, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ilicheza michezo 12 na kushinda michezo sita huku ikitoka sare mchezo mmoja na kupoteza michezo mitano. Katika michezo hiyo 12, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ilishinda magoli 19 na kuruhusu magoli 21, lakini pia wakitoka na clean sheets 4, yani Aishi Manula hakufungwa katika michezo minne. Na kwenye msimu wa 2019 2020 klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ilicheza michezo miwili pekee na kutofungwa hata mchezo mmoja, lakini wakitoka sare michezo yote miwili, hawakupoteza hata mchezo mmoja na walifunga goli moja pekee na kufungwa goli moja pekee, na Aishi Salum Manula aliondoka na clean sheet moja pekee. Na katika msimu wa 2020 21, hapa ndipo kwenye msimu wa neema katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambapo walicheza michezo 12 na kushinda michezo saba, lakini pia wakitoka sare michezo miwili na kupoteza michezo mitatu, wakishinda magoli 17, wakifunga magoli 17, lakini pia wakiruhusu magoli saba na wakaondoka na clean sheets 8. Hii ni miongoni mwa takwimu bora kabisa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Katika msimu huu wana wastani wa kushinda mara 58, asilimia 58, lakini pia walitoka sare kwa asilimia 17 wakipoteza kwa asilimia 25. Takwimu hizi zimetolewa na ukurasa wa mpira takwimu, andika mpira_takwimu TZ_, utapata takwimu nyingi sana kutoka katika ukurasa huo bwana. Kwa mujibu wa ukurasa huo, hizi ndo takwimu za wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo ama katika misimu mitatu. Na baada ya taarifa hiyo, tunayo taarifa kutoka bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB ikisema taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imefanya mabadiliko ya tarehe ya mchezo namba 24 wa Ligi Kuu ya NBC kati ya Simba Sports Club na Polisi Tanzania Football Club uliokuwa ucheze Oktoba 20, 2021 saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mkoani Dar es Salaam. Mchezo huo sasa utafanyika Oktoba 27, 2021 saa 1 usiku kwenye uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa. Sababu ya mabadiliko hayo ni klabu ya Simba kukabiliwa na changamoto ya kupata usafiri wa haraka wa kurejea nchini kutoka Botswana ambako watacheza mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy Football Club Oktoba 17, 2021. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Oktoba 12, 2021. Halikadhalika mwanamichezo, habari hiyo ilikuwa ikiwahusu wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ipo habari inayohusu Young African Sports Club, habari ya kupigwa rungu na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Taarifa kutoka TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limekutana na klabu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa ili kufanyia kazi kasoro zote zilizojitokeza katika michezo ya awali. Hivi karibuni kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF ilipiga faini dola za Kimarekani 5,000 klabu ya Young Africans kutokana na klabu ya Rivers United kuripoti matukio ya kufanyiwa vurugu pamoja na kuonekana baadhi ya mashabiki katika mchezo huo wa ligi kuu ya mabingwa Afrika ambao ulitakiwa kuchezwa bila mashabiki. Young Africans ilipata taarifa ya malalamiko ya Rivers United pamoja na uamuzi wa CAF kupitia TFF, lakini wala haikujibu chochote.
Pia Tanzania ilipewa onyo kutokana na kuripotiwa kwa matukio mengi kwenye vyumba vya kubadili nguo pale vilabu vyetu vinavyocheza mashindano ya kimataifa na masuala ya vipimo vya PCR vya Uviko 19 COVID-19. Klabu zimetakiwa kuheshimu na kufuata kanuni, utaratibu na maelekezo yote ya CAF. Mwanamichezo, hizo ni taarifa tatu ambazo tumekudondoshea mara baada ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuweza kuchezwa katika mechi za awali, lakini pia mchezo unaofuata wa Simba huko Botswana. Nasi Mpenja TV tunakujuza habari zote za kimichezo zinazojiri na zinazoendelea kujiri katika maeneo kadha wa kadha. Sina lingine la ziada. Mimi naitwa Watan Abdulaziz wa Kipanduka. Anaedit video hii ni Asha Kabuga, na nikujuze pia kuhusiana na habari njema kutoka kwa K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania, kampuni pekee inayolinda kidigitali, kampuni pekee ambayo inaongozwa kwa
Oh, in! Wow.